Asante sana ndugu mpendwa unayetutazama kutoka mahali popote ulipo. Leo hii tupo katika kaunti ya Kericho, katika eneo la Londiani, katika shule ya upili ya wasichana ya Sacred Hill, katika makambi ya kanisa ya Seventh Day Church of Revelation, makambi ambayo ilianza siku ya Jumapili na leo ni siku ya Jumatano. Makambi yanaendelea, na katika makambi haya kuna mambo ambayo yanafundishwa ambayo labda ningependa ndugu hapa aweze kujibu maswali kadha kuhusiana na mambo hayo. Na kabla hatujaingia katika masuala hayo, kama tunavyojua kwamba ndugu huyu wengi walikuwa wanamuona akiabudu katika kanisa la SDA kama linavyoitwa, na baada ya muda aliweza kuondoka, na baada ya kuondoka maswali yakaanza kuulizwa, je, amefungua kanisa lake ama ni nini kimemfanya kuondoka katika kanisa la kweli? Kwa hivyo ndugu yuko hapa ataweza kutueleza mambo haya kwa undani, ndiposa tutakapokuwa tukutana naye huko nje, basi tuwe tukielewa ni mambo gani yaliyomfanya kuweza kuondoka katika kanisa la SDA kama inavyosemekana. Ndugu, karibu, na kabla tujesonga mbali, labda ungetuongoza katika ombi fupi, ndiposa labda maswali yawe na majibu sahihi.
Haya, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wakati huu tutakapokuwa tukijibu maswali kadha wa kadha. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze, tufunze ukweli, maana tunataka kutakaswa kwa ile kweli. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Ndugu, kama tunavyojua, labda kabla tujasonga mbali, jina lako nani?
Naitwa Leaky Wekesa. Asante.
Nilipojiunga na chuo kikuu cha Egerton, na ulikuwa wewe ndio uliweza kutukaribisha na ulikuwa kiongozi kanisani pale, tukaweza kushiriki pamoja katika uongozi, tukawa pamoja, na baada ya muda mfupi uliweza kuondoka na hatukukuwa tunakuona kanisani tena. Je, ni nini kilichochangia? Labda utueleze kwa ufupi tu kwa dakika moja, ni nini kilichochangia wewe kuondoka kanisani? Na ulipoondoka maswali yakaanza kujitokeza kwamba ameacha kanisa, anapinga Biblia, amefungua kanisa lake. Je, ni mambo gani aliweza kufanya ukaweza kuondoka katika kanisa la USDA?
Asante kwa swali hilo. Ningependa niseme kwanza madai ya kwamba nilitoka kanisani, kanisa la Kiadventista, ni madai ya uongo, na ya kwamba kila mmoja anapaswa afahamishwe ya kwamba mimi sikutoka kanisa la Kiadventista la Kisabato, bali ndio niliingia pale ndani. Sasa kile ambacho kilifanyika tukiwa pale chuoni USDA, niliweza kufanya uchunguzi katika mafundisho fulani ya Biblia, na niliweza kufanya uchunguzi imani ya Kiadventista ya kule mwanzoni na imani ya Kiadventista ya sasa hivi. Niweze kupata kuelewa imani ilikuwa ipi pale mwanzoni na imani ni gani sasa hivi. Na mambo ambayo niligundua yalinishangaza kwa kiasi fulani. Nilipata kugundua ya kwamba imani ya Kiadventista ya awali ni tofauti na imani ya Kiadventista ya sasa hivi. Nikaanza kujiuliza sasa, je, mimi ni Mwadventista wa kweli? Na wale ni Waadventista wa kweli? Itabidi mmoja awe Mwadventista wa kweli, wale wa mwanzoni kina Pioneers ama sisi. Mimi nikachunguza nikaona ya kwamba wale wa mwanzoni waliongozwa na Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo, wao ndio walipita, Ufunuo 10, walipita katika mapito, yale mapito ya Great Disappointment ya 1844, na baadaye wakaambiwa wahubiri tena, wafanye unabii tena, they should prophesy again, na wakakuja kupata mafundisho ya kweli, ikiwemo Sabato, ikiwemo mengine mengi, na ikiwemo Mungu wa kweli.
Ndugu, umeweza kuelezea kwamba haukuondoka kanisani bali uliweza kuingia kanisani. Sasa kuna mtazamaji pale anajiuliza, uliacha kuenda USDA na bado unasema uliingia kanisani. Ni kanisa gani uliingia ama ni nini maana ya kuingia kanisani?
Nini maana ya kutoka kanisani? Na kabla hujajibu labda swali hilo, kwa ufupi unaweza tueleza ni nini maana ya kanisa? Je, ni jengo ama ni kusanyiko ama ni roho za watu kama wengi wanavyosema kwamba kanisa ni roho ya mtu? Je, ni nini unachomaanisha unaposema kwamba uliingia kanisani bali haukutoka kanisani?
Kwa hivyo tukiangalia kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3:15, tunapata kufahamishwa kanisa la kweli linakaaje ama nini maana ya kanisa. Paulo anaambia Timotheo ya kwamba nitakapochelewa basi ujue jinsi ya kujiendeleza ndani ya kanisa la Mungu ambalo ni msingi na nguzo ya nini? Ya kweli. Kwa hivyo kanisa ya Mungu ni msingi, tena ni nguzo ya nini? Ya kweli. Je, makosa na vitu ambavyo si vya kweli vitapatikana kanisani? Havitapatikana kanisani. Na iwapo tutaona mafundisho ya uongo yanafundishwa ndani ya kanisa, je, tutasema ya kwamba hiyo ni kanisa ya Mungu? Sio kanisa ya Mungu haswa. Ndiposa mimi nikafanya uchunguzi nikapata kuna fundisho la Mungu ambalo si la kweli, na watu wengi wamejaribu kuleta hili swala mbele ya kanisa hili, lakini viongozi hawatilii maanani, hawaoni kama ni la muhimu. Yeah.
Nimeweza kukusikiza umesema kuna swala na ningependa tuweze kuguzia swala hilo, na umesema kwamba kanisa la Mungu ni lile kanisa ambalo linafundisha kweli na linaenenda kulingana na msingi wa Biblia. Na kama tunavyojua ni kwamba katika kitabu ni cha Mathayo nadhani 16:13, Yesu aliweza kujenga kanisa juu ya mwamba, na hilo ndilo kanisa ambalo lipo mpaka sasa hivi. Kumaanisha ni kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba, ni kanisa ambalo haliwezi kutikisika. Kwa hivyo wale ambao wanasema umeanzisha kanisa lako, wale ambao wanasema umeanzisha kanisa lako, ni jambo gani ambayo ungeweza kuambia? Kwa maana tunajua Yesu aliweza kujenga kanisa juu ya mwamba. Umeweza kujiunga na hilo kanisa ama unaenda katika kanisa tofauti?
Mimi sijaanzisha kanisa langu na wala sina uwezo wa kuanzisha kanisa langu. Ni Yesu tu Kristo ambaye anaweza kuanzisha kanisa. Na Yesu alisema ya kwamba anaanzisha kanisa na anaijenga juu ya mwamba ambayo ni yeye mwenyewe. Na ni aspect gani ya yeye mwenyewe? Ni ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu wa kweli. Kwa hivyo kanisa lolote la kweli litaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa kweli. Lakini kanisa la leo la Kiadventista, wengi watashangaa kugundua ya kwamba inaamini ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu wa kweli. Wanathiolojia katika kanisa lile wanafunza ya kwamba Yesu ni a metaphorical son. Kwa Kiswahili tutasema Yesu ni mwana wa kufananishwa. Ni kama ana act, ako katika movie fulani, ako katika sinema fulani ya kuact tu. Kwa hivyo yeye ni mtu, yeye ni kitu kingine, lakini ana act tu kama mwana wa Mungu. Hivyo basi Yesu Kristo pale wanavyoamini sio mwana wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kanisa pale. Iwapo Yesu Kristo sio mwana wa kweli wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, pale hakuna kanisa. Itabidi wewe na kila mmoja atafute pale ambapo Yesu Kristo ni mwana wa kweli wa Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo kuna kanisa la kweli. Na Mathayo 16:18 Yesu anatuambia the gates of hell will not prevail against it, yaani kuzimu hakutaishinda lile kanisa. Asante.
Je, umeweza kuelezea vizuri kabisa kuhusiana na kanisa la kweli. Na kama tunavyojua ni kwamba katika kanisa la Adventista Sabato kuna kitabu ambacho kinatumika kinaitwa Fundamental Beliefs. Na hicho ndicho kitabu ambacho ni mwongozo wa kanisa. Na ukiingia katika hicho kitabu utapata kuna mafundisho ambazo zinaitwa doctrines ndani ya hicho kitabu. Je, Mafundisho hayo ambayo ndiyo msingi ya kanisa ya Adventista wa Sabato, je, mafundisho hayo yana msingi kwa Biblia ama hayana? Kwa sababu kama jinsi umeelezea ni kwamba wewe umeenda katika kanisa ama imani ya mapayonia. Je, unamaanisha kwamba fundamental beliefs sio imani ya mapayonia? Na unaweza tupa mfano moja au mbili ya jinsi mapayonia waliweza kuamini na jinsi fundamental beliefs inafundisha?
Kwa hivyo ningependa pia kusema fundamental beliefs ambazo tunazijua 28, hiyo si imani ya mapayonia. Wale waanzilishi kama Ellen White na James White, Joseph Bates, Jane Andrews, wale wote hawajui yale maneno yaliyoko pale ndani ya fundamental beliefs. Mfano, fundamental belief number 2 inazungumza kuhusu the Trinity, yani utatu. Fundisho la utatu lilipingwa vikali na waanzilishi wa kanisa letu. Mtu kama Jane Andrews aliandika ya kwamba hili fundisho la utatu ambalo lilianzishwa mwaka wa 325 AD linavunjavunja personality ya Mungu na mwana wake. Mtu kama James White aliandika mambo mengi kuhusu utatu na akaikataa vikali. Ellen White katika maandiko yake yote hauwezi kuharmonize fundisho la utatu na maandishi ya Ellen White. Kwa hivyo fundamental beliefs sio imani ya mapayonia, ni fundisho ambalo liliingizwa ndani ya ni document ambayo ilitengenezwa mwaka wa 1980 wakati ambapo hiyo fundisho iliingizwa pale ndani, lakini pia fundamental beliefs inazidi kuongezwa na kurekebishwa kadri tunavyozidi kuendelea. Juzi ilikuwa 27, saizi ni 28. Lakini pia ningependa nitaje mapayonia.
Labda kabla hujasonga mbali, unasema kwamba fundamental beliefs sio imani ya mapayonia. Mimi nilipozaliwa na nikajiunga katika kanisa la Wasabato, nilipata fundamental beliefs ndicho kitabu ambacho kinatumika, na natumai pia wazazi wangu hicho ndicho kitabu walikipata, na nadhani pia labda mapayonia hicho ndicho kitabu walichokipata. Je, ni nini hasa ama ni kitabu gani mapayonia walikuwa wanatumia? Kwa sababu unasema fundamental beliefs sio imani ya mapayonia, na wengi wameweza kuzaliwa na wakapata hicho ndicho kitabu ambacho kinatumika katika kanisa la Adventista wa Sabato.
Sasa ndio nilikuwa nikuje hapo. Kwa hivyo kuna kitabu kidogo ambacho mapayonia waanzilishi wa kanisa letu walikitayarisha, kinaitwa Fundamental Principles of 1872. Wapo utaenda tu kwa Google utafute SDA Fundamental Principles 1872, utapata document nzuri hapo, inaitwa Statements of Beliefs of Seventh Day Adventists. Inaanza vizuri pale ikikuquotia Ephesians 2:20. Sasa katika ile Fundamental Principles, wale mapayonia wanazungumza na sisi na wanatuambia ukweli kuhusu imani yao. Wanazungumza fundamental principle number 1 ambayo inazungumzia Mungu mmoja, na tunaambiwa kwamba huyu Mungu mmoja ana uwezo wa kuwa kila mahali kupitia Roho wake Mtakatifu. Fundamental belief number 2 inazungumza kuhusu mwana wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Inaweka waziwazi ya kwamba Mungu mmoja wa Biblia ni Mungu Baba na Yesu Kristo ni mwana wake. Lakini fundamental beliefs inatufunza ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tofauti, na ningependa watu waelewe sawasawa. Fundamental principles inafunza Mungu mmoja ni Mungu Baba. Fundamental beliefs hizi mpya zinafunza kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Ya kwanza ni sahihi, ya pili ni makosa.
Sawa, kabla tujaweza kusonga mbele, umesema kwamba fundamental principles inafundisha kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, na fundamental beliefs inafundisha kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho.
Je, mapayonia walitumia fundamental principles? Na ni nini kilichofanyika ndiposa tukaweza kupata Baba, Mwana na Roho? Ni nani aliyebadilisha? Labda kwa dakika moja, nani aliyebadilisha mambo haya na mapayonia walikuwa wapi? Ama waanzilishi wa hiyo imani ama mwandishi wa hicho kitabu Fundamental Principles alikuwa wapi mambo hayo yakiweza kubadilishwa?
Kwa hivyo hili fundisho la Trinity limeweza kuingia ndani ya kanisa la Kiadventista kwa gradually, naweza sema gradually, kwa njia ya polepole, jinsi ambavyo historia imekuwa ikikuja. Pale mwanzoni tulipata mtu mmoja mkuu zaidi ambaye alikuwa daktari ambaye alikuwa anaitwa John Harvey Kellogg, ambaye alianzisha mafundisho ya pantheism. Pantheism ni kusema kwamba Mungu ako katika kila kitu. Sasa yeye alikashifiwa sana na Ellen White. Ukisoma vitabu vya Dada White utapata anakashifu sana Kellogg, lakini Kellogg alipokashifiwa alianza kurekebisha, alijaribu kurekebisha, na aliporekebisha alikuja sasa akachukua imani ya utatu, akasema ya kwamba sasa nimebadilisha imani yangu, nimekuwa mwana utatu. Ndiposa sasa nasema sio Mungu Baba ambaye ako ndani ya kila kitu, sio Mungu Mwana ambaye ako ndani ya kila kitu, bali ni Mungu Roho Mtakatifu. Akasema kwamba sasa nimekubali utatu. Ellen White akakuja akakashifu hayo maneno yote, akasema kwamba hiyo yote ni uongo na haistahili. Tukizidi kuendelea tunapata watu kama Prescott ambao walikuwa waaminifu pale mbeleni, lakini baadaye wakakuja wakaanza kufundisha mambo madogo madogo kuhusu utatu. Lakini tena tunakuja kumpata mtu mkuu ambaye alileta haya maneno yote, anaitwa Leroy Edwin Froom. Sasa Leroy Edwin Froom alifanya kazi kubwa sana katika kuileta fundisho la Trinity ndani ya Uadventista. Alianza kuchambua vitabu kuhusu Mungu na kuhusu Roho Mtakatifu, na yeye mwenyewe anasema katika kitabu chake, alipokuwa akijaribu kuandika kitabu chake kinaitwa The Coming of the Comforter, alijaribu kuangalia mapayonia jinsi walivyoamini, akasema ya kwamba hakuwa anaona mapayonia wetu wakiwa na uelewa mzuri wa Roho Mtakatifu, na akasema kwamba alienda nje ya imani yetu, alienda kwa Wapentekoste wale Wakristo wa Sunday, ajifunze kutoka kwao ili achukue imani yao akuje afundishe Waadventista. Kwa hivyo yeye alienda huko na akakuja akaanza kufundisha pole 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 Waadventista hili fundisho la utatu, na ni yeye kabisa alikuwa anaandika sana kuhusu fundisho la utatu. Na mwishoni tunakuja tunafika mwaka wa 1980 ambapo tunaona hili fundisho la utatu lilichukuliwa ndani ya Uadventista bila hata kura ya watu wote, viongozi wote duniani katika General Conference kule United States of America.
Naam, asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Kwa hivyo kuna kama tunavyojua ni kwamba kufikia mwaka wa 1931 wale mapayonia wa kanisa la SDA walikuwa wameaga wote. Unamaanisha kufikia mwaka tangu kanisa lilipoanza mpaka mwaka wa 1931 kulikuwa na kanisa la SDA, na kuanzia mwaka huo mpaka hivi sasa kuna kanisa na makanisa haya ni mawili tofauti.
Ni hivyo nasema ya kwamba kanisa la mwanzoni ndiyo kanisa la SDA. Naam, na hao mapayonia wako na imani sawa.
Sasa unaposema kanisa la kwanza la mapayonia ndilo kanisa la SDA na la saizi ambalo liko chini ya uongozi wa General Conference Rais Ted Wilson. Je, hili si SDA? Na kama sio SDA basi mbona linatumia jina SDA na sio SDA? Na kama sio SDA basi ni kanisa gani?
Asante. Kanisa la sasa hivi ni kweli ya kwamba sio kanisa la SDA. Watu wamedanganywa kwa kuandika tu jina juu ya kanisa, jina limewekwa Seventh Day Adventist.
Lakini iwapo utachunguza imani, kwa sababu ni nini inafanya mtu awe Mkristo? Ni imani yake. Mtu tu hawi Mkristo hivyo. Imani, iwapo utanionyesha imani yako, nitajua wewe ni Mkristo. Kwa hivyo Waadventista ambao wanajiita hivyo leo, wakituonyesha imani yao, tutakuja kuona ya kwamba wao si Waadventista wa kweli. Waadventista wa kweli ni wale wale pale mwanzoni. Na shetani aliona ya kwamba kanisa la Kiadventista ni kanisa la Mungu kweli kweli, na liko na nguvu ya kubadilisha mipango yake makuu. Na alifanya kazi kubwa kwa kuleta watu majesuits, wale ambao wana mawakala wa shetani, waingie ndani ya kanisa la SDA, wakuje wabadilishe mafundisho, watu kama kina Froom, watu kama kina Kellogg na wale wengine ambao walitumika kuleta haya maneno yote. Kwa hivyo wali succeed kwa kufanya aje? Walifanya gradually over a long period of time. Unaona, walianza kule 1919 na mwishoni Trinity ikaingia officially 1980. Hiyo ni karibu miaka 70 ama 60 hivi, miaka 60 hivi ndio Trinity ikaingia ndani. Kwa hivyo mtu ambaye hakuwa makini hangeweza kugundua kwamba imani yao inabadilishwa, na mtu tu ambaye anaishi hivi hivi na hajafanya uchunguzi hagundui ya kwamba imani yake imebadilishwa.
Sawa, asante. Labda tumeweza kuzungumzia Trinity tangu tulipoanza, hiyo imani iliweza kuingizwa katika kanisa la Sabato. Kuna mtazamaji pale anashangaa Trinity ni nini? Labda ungeweza kutueleza Trinity inamaanisha nini, na utakapomaliza kutuelezea kuhusiana na Trinity inamaanisha nini, je, wewe unapinga Yesu si Mungu ama unaamini nini? Labda kuna mtazamaji pale anadhani kwamba unapopinga Trinity unamaanisha Yesu si Mungu ama Roho. Labda imani yako ni gani kuhusiana na swala la fundisho la uungu? Unajua katika kile kitabu kuna Godhead na kuna Trinity. Sijui kama kuna utofauti kati ya majina haya mawili.
Sasa Trinity kulingana na kanisa la Kiadventista inamaanisha Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, kulingana na kanisa la Kiadventista. Wengine wanaweza ieleza tofauti, lakini ukiangalia ndani ya fundamental beliefs, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hiyo ndio Trinity ya Waadventista. Ukweli wa Biblia ambayo mimi ninaamini ni kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, na hiyo inapatikana katika andiko fulani, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6. Iwapo utaisoma utapata ya kwamba Mungu, tunaambiwa kwamba nasi tuna Mungu mmoja aliye Baba, alafu Yesu Kristo ako pale ndani, lakini ameitwa Bwana mmoja, one Lord, yeah? Na ukitazama Wakorintho, Timotheo wa kwanza 2:5 tunaambiwa kwamba kuna Mungu mmoja na pia kuna one mediator. Kwa hivyo mpatanishi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo yule Mungu mmoja ni tu Mungu Baba na mpatanishi ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo kabla hujasonga mbali, kwa hivyo Yesu si Mungu ama Yesu ni Mungu kwa njia gani? Labda umesema kwetu sisi Mungu ni mmoja. Je, Yesu ni Mungu au si Mungu?
Yesu ndani ya Biblia ameitwa Mungu. Iwapo tutasoma kitabu cha Yohana 1:1 tutapata ya kwamba hapo mwanzoni kulikuwa na neno, na neno lilikuweko na Mungu, na neno lilikuwa nini? Mungu. Sasa Yesu anaitwaje Mungu? Iwapo Yesu anaitwa Mungu na Baba pia anaitwa Mungu, basi tutakuwa na waungu wawili ama miungu miwili, si ndio? Lakini itatupasa sasa sisi ndio tusiwe na miungu miwili, tuelewe zaidi kwa nini Yesu anaitwa Mungu. Tutaenda katika kitabu cha Hibrania, Hebrews chapter 1 verse 2, tunapata ya kwamba Mungu nyakati za kale alikuwa anatuzungumzia kupitia manabii, lakini sasa hivi anatuzungumzia na mwana wake ambaye alimfanya nini? Mrithi, heir of all things, mrithi wa mambo yote. Unaona?
Asante sana. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa kurithi, aliweza kurithi jina hilo.
Yesu alirithi jina hilo, alirithi asili, alirithi nature. Iwapo mimi ni binadamu na kuwa na mtoto ambaye anarithi asili yangu ambaye ni binadamu. Iwapo mimi ni ng'ombe na kuwa na mtoto ambaye anarithi asili yangu ya unyama kama huo.
Kwa hivyo asante sana. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Haya, labda kulingana na maswali, labda ni kama umeweza kuyajibu karibu yote. Je, sasa ni tofauti gani hasa ipo katika imani? Ningependa tuweze kuzitaja zile tofauti kati ya imani ama kanisa ya Adventista ya Sabato ile ya mapayonia na kanisa ya Adventista ya Sabato ya hivi sasa. Ni tofauti gani iliyopo katika mafundisho ama imani? Ungeweza tukiyataja ama kuyaorodhesha.
Kwa hivyo kuna mafundisho kadhaa mengine ambayo pia shetani amevipiga vita ndani ya Uadventista. Waadventista wa kale walikuwa wanaiamini, lakini saa hizi haviaminiwi. Ya kwanza ni uelewa wa unabii. Kwa mfano study ya 144,000. 144,000 wanaopatikana katika kitabu cha Ufunuo 7 na Ufunuo 14. Waadventista wa kitambo walikuwa wanaamini ya kwamba hiyo nambari ni nambari halisi, a literal number, na watu ambao hiyo 144,000 ilianza kupatikana kuanzia mwaka wa 1848 kuendelea mbele. Lakini sasa hivi kanisa la Kiadventista linafunza ya kwamba nambari hiyo ni nambari ya mfano, a figurative number, symbolic number. Na pia wengine kuna kutoelewana, lakini wengine wanaamini ya kwamba watapatikana tu kule mwisho, 144,000 kule mwisho. Saizi hatuwezi pata 144,000. Ni baadhi ya mafundisho. Kuna lingine kuhusu the Eastern Question, inapatikana katika Danieli 11 40 hadi 45. Hiyo ni fundisho muhimu sana ambayo Waadventista wa kitambo walikuwa wanafundisha ya kwamba nchi ya Uarabuni ama Turkey, the Ottoman Empire, ndio mfalme wa kaskazini ambaye anapeleka hema zake pale Yerusalemu. Lakini kanisa la sasa hivi linafundisha kwamba mfalme wa kaskazini ni upapa. Hiyo ni makosa. Fundisho lingine ambalo pia lina tashwishwi ni kwa mfano nature of Christ, yani asili ya Kristo mwenyewe. Hiyo hata ilipingwa na viongozi wa kanisa pale 1950s. Mtu kama mwanatheolojia anaitwa M.L. Andreason. Akina Froom bado walikuwa wanafunza kwamba Kristo ako na nature ambayo ilikuwa ya Adamu kabla ya kuanguka, ya kwamba Kristo alikuwa hawezi kabisa kutenda dhambi na hakuwa haelewi vile vitu ambavyo vinatusumbua sisi. Lakini ukweli ni kwamba Yesu tunaambiwa katika Warumi 8:3, Yesu alichukua the likeness of sinful flesh, yani usawa wa mwili wa dhambi kama huu wetu, lakini aliweza kushinda kupitia nguvu alizopata na baba yake, alizopewa na baba yake. Sasa au ni baadhi ya mafundisho. Mengine ni sasa practices ambayo yanafanyika pale ndani. Kwa mfano mambo kama Sabbath reform. Sasa hivi watu hawazingatii Sabato kimakinifu. Watu wanachukulia Sabato kama kitu ya mzaha. Kupika inafanyika Sabato. Harambee kuleta
Michango.
michango mingi ndani ya kanisa siku ya Sabato. Hayo ni maneno ambayo hayakukuwa pale mwanzoni na hayapaswi kukua, yamekataliwa na Mwenyezi Mungu, hata Biblia inayakataa yote. Kama health reform pia, wengine hata hawajui kuhusu hili fundisho. Wengine ni kama dress reform, wengine hawajui kujivaa ndani ya makanisa. Wengine ni kama vitu vya kijeshi jeshi kama Pathfinder. Mambo hayo hayakuwa wakati wa Ellen White na Pioneer wale wa mwanzoni.
Labda nikukatize kidogo, umeweza kuelezea mambo ambayo yapo sasa hivi na hayakuwa wakati wa mapayonia. Labda Mungu anazidi kufunua mambo mengine mapya kwa watumishi wake na ndiposa anazidi kuyaongeza kanisani.
Mwenyezi Mungu eti Mwenyezi Mungu anafunulia watumishi wake mambo mapya.
Mambo mapya.
Mambo mapya ambayo yanakinzana na yale ya awali. Hiyo ni uongo mkubwa zaidi.
Asante sana, shikilia tu hapo. Kwa hivyo Mungu hawezi kufunua mafunulio mapya ambayo yanakinzana na mafunulio ya awali.
Ndivyo kabisa. Mungu hawezi sema kitu jana kisha akuje aseme kitu kingine leo ambayo inapinga ile kitu ya jana. Iwapo atasema Sabato ni siku ya saba mwaka wa 1848, aseme Sabato ni siku ya saba. 2023 Sabato bado ni siku ya saba. Sabato haiwezi badilika iwe siku ya kwanza. Iwapo Mungu ni mmoja mwaka wa 1860, 2023 bado Mungu ni mmoja.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Na je, kama mtu ameweza umeweza kuelezea mambo hayo ambayo yanafanyika katika kanisa la SDA hivi sasa, ambayo katika kanisa ya mapayonia hayakuwa yanafanyika. Je, mambo hayo ndiyo yanayofanya kanisa la SDA isiwe kanisa la Mungu ama kivipi?
Ndivyo hivyo inafanya kanisa linalojiita, tuseme hivyo, linalojiita Seventh Day Adventist kutokuwa kanisa la Mungu. Lakini hata zaidi ni hili. Unajua mtu anaweza kuwa ndani ya makosa, lakini unapomkosoa anakosoleka. Sasa huyo ni mtu ambaye ako na roho wa Mungu. Lakini yule ambaye ako na makosa lakini akikosolewa hakosoleki, huyo ni mtu ambaye hana roho ya Mungu hata kidogo. Katika hili kanisa juhudi zimefanywa kukosoa haya makosa yote, kukosoa fundisho la utatu, kukosoa haya maneno yote, lakini viongozi bado wanashikilia, wanasema ya kwamba hili fundisho ni la sahihi. Lakini hiyo inatuonyesha tu waziwazi, ni roho gani inawaongoza. Ni roho tu ya shetani ambayo itakataa kukosolewa.
Asante sana, umeweza kuelezea nikakumbuka nukuu moja dada White ambayo anaelezea kwamba utakapoona labda makanisa yamejikusanya katika magwaride, basi ujue Roho wa Mungu ameweza kuondoka katika mahali hapo. Kwa hivyo mambo ya magwaride kanisani, kutumia bendera na mambo mengine, basi si mambo ya Biblia. Na kama ndugu jinsi ambavyo ameeleza ni kwamba walimu na wasomi wanapojaribu kukosoa kanisa la SDA kuhusiana na mambo haya, basi viongozi wanakuwa mstari mbele, katika mstari ya mbele kuweza kupinga mambo haya. Je, labda swali la mwisho, mambo haya ama mambo haya ambayo yanafanyika kinyume na kanisa ya mapayonia, mambo haya yakiweza kurekebishwa, je, kanisa hili ambalo linajiita SDA, na labda kabla sijakuuliza swali hilo, je, kanisa ambalo upo ndani ni kanisa la SDA ama linajiita ama ni kanisa gani?
Kanisa ambalo tumerudi ndani ni kanisa la Kiadventista la kiawali, lakini hatuwezi ng'ang'ania jina. Unaona, jina Seventh Day Adventist lilipeanwa na Mungu pale mwanzoni, tunajua tumesoma ndani ya Spirit of Prophecy, lilipeanwa pale mwanzoni. Lakini kitu ambayo hatuwezi fanya ni kung'ang'ania jina ya kwamba tunajiita Seventh Day Adventist. Hivyo basi sisi ambao wengine wetu tulitimuliwa kutoka lile kanisa lingine kwa sababu ya imani yetu, na wengine tukatoka kwa hiari. Tuliamua tupatane pamoja ili tuweze kutiana nguvu na tukuwe na kanisa, kanisa kabisa, kanisa sio ministry, sio group tu ingine pale nje, lakini kanisa, maana Mungu anataka organization ndani ya kanisa lake. Tulikaa pamoja, tukazungumza na tukawa na kanisa ambalo Mwenyezi Mungu alitupa jina Seventh Day Church of Revelation.
Kwa hivyo upo katika kanisa linalojiita ama linaloitwa Seventh Day Church of Revelation, na kanisa hili linafundisha na linashikilia imani ya mapayonia?
Kabisa. Actually, kanisa hili la Seventh Day Church of Revelation inashikilia kabisa, inasimama katika msingi ya mapayonia. Utapata watu wengine ambao wametoka walitimuliwa kwa sababu ya imani yao kutoka lile kanisa linalojiita SDA, lakini wanapotoka huku nje wanapata mafundisho mengine mapya ambayo si ya mapayonia. Wanajifunza mambo mengine tu ambayo si ya mapayonia. Hiyo tena si msingi ya mapayonia. Sasa kitu ambacho kinaweka Seventh Day Church of Revelation kikuwe tofauti zaidi na hayo magroup, makundi mengine yote, ni kwamba sisi tunasimamia pioneer 100%. 100%
Kwa hivyo hivi leo Ellen White akiamka, James White akiamka, atakuja na kuabudu katika kanisa la Seventh Day Church of Revelation.
Kabisa. Ndiyo nia yetu ya kwamba iwapo sasa hivi hata Ellen White anapoamshwa kutoka pale kaburini kwake, aambiwe hebu enda kanisa hili ukae usikize mafundisho, atakaa na atasikiza mafundisho siku nzima na atasema kwamba hawa ni ndugu zangu, hawa wanatuelewa sisi, wanatujua sisi. Lakini mtu kama Ellen White atakapoamshwa, akiamshwa, apelekwe kanisa fulani hapa mahali, atakataa aseme mimi sijui hii kanisa. Lakini nia yetu kabisa ni kufanya mapayonia wote wakiweza kuattend services zetu, wanasema kwamba hii ni kanisa yetu, sisi tulianzisha hii, tunajua hii, Mwenyezi Mungu alituongoza katika hii. Ndiyo nia yetu kuu sisi.
Kwa hivyo kanisa ni imani, kanisa si majengo au jina. Kanisa la Mungu linajulikana kulingana na mafundisho na imani ambayo inapatikana katika waumini wa kanisa hilo. Na ndugu, labda umeweza kuguzia jambo kadha wa kadha kuhusiana na tofauti iliyoko katika kanisa la mapayonia na kanisa la SDA la hivi sasa. Je, labda kuna mtu pale ameweza kuyasikia na ana maswali kuhusiana na mambo ambayo umeweza kuyaguzia na anaweza kukupata katika labda ungeweza kuwapatia nambari ya simu labda kama inawezekana, ndiposa labda hizo maswali waweze kukutafuta na uweze kuzungumza na wao ili uweze kuelezea kwa undani, kwa sababu umeweza kuyaguzia na labda kuna mtu pale anaona ni kwamba labda umepotea. Na kabla hujaweza kueleza ni jinsi gani unaweza kupatikana, je, kanisa la mapayonia ama imani ya mapayonia ndiyo imani ambayo wanaoamini wanaitwa offshoots? Kwa sababu nimeweza kusikia jina offshoots. Je, ni hiyo ama hawa offshoots ni kina nani?
Jina offshoots limepewa tag mbaya, likafananishwa vibaya na watu wa system. Kwa hivyo offshoot wanalitumia kumaanisha kwamba mtu aliyetoka kanisani, huyu ndiye anaitwa offshoot, aliyetoka kwa the established system. Lakini utakapochunguza vizuri utaona ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe, system ya pale ilikuwa system ya Mafarisi, wale Mafarisayo na Masadukayo. Yesu alijaribu kuwafunza ukweli, lakini walikataa. Yesu mwenyewe akasema hamtaniona hapa, naenda na hamtaniona hapa, natoka. Ukitazama kitabu cha Desire of Ages utapata ya kwamba Yesu anawaambia mimi naondoka kwa ajili mmekataa ukweli, ninaondoka na hamtaniona hapa tena. Kwa hivyo hawa wanaoitwa offshoots wamesimamia kweli na kanisa ya wale ambao wanapaswa wachukue ukweli wamelikataa. Kwa hivyo hawa wanasema ya kwamba tunaondoka na hamtawahi tuona hapo tena.
Asante sana kwa maelezo hayo. Labda naona muda umeweza kutupa kisogo, labda uweze kutueleza, labda kama kuna mtu ana swali ama angetaka muweze kuwa na mazungumzo kuhusiana na mambo ambayo umeweza kuyaguzia, anaweza kukupata katika njia gani?
Nambari ya simu ni 0740 346 645. Na natumai itakuwa vizuri hata ukiandika pale chini ili watu wakiona waweze kunifikia kwa urahisi. Na pia ningependa nitaje pia ya kwamba ninaamini ya kwamba kuna sincere souls katika kanisa linalojiita Seventh Day Adventist under the General Conference. Kuna Watu wa kweli waaminifu, maana sisi pia tulikuweko huko hapa juzi tu tulikuwa na tulikuwa watu waaminifu. Sasa hawa watu waaminifu Mungu anawaita ili muweze kufanya uamuzi na mrudi kwa imani ya kweli. Hawa sincere souls ndio tunawazungumzia, lakini wale ambao wameweka mioyo yao migumu, sisi hatuna kingine, tunawawachia tu Yesu. Yesu ndiye anajua vile atafanya yote.
Kwa hivyo kabla sijakuruhusu uweze kuondoka, unapoona makosa yametokea kanisani, unapaswa kuondoka ama kuwafundisha waliopo ndani kuondoka ama kuacha hayo makosa?
Iwapo makosa iko kanisani, mtu unafundisha ni kweli, lakini kama tu Yesu aliona makosa iko kanisani pale na alifundisha, lakini nini ilifanyika? Mioyo ikawa migumu, watu wakakataa. Yesu akasema nini? Hamtaniona hapa tena, na akaondoka, akaenda akawa na kanisa lake dogo, Yesu na wanafunzi wake, kanisa dogo. Treasurer alikuwa pale, Yesu alikuwa anafundisha na walikuwa wanaenjoy sana spiritual life yao. Kwa hivyo tunafundisha kwanza, wale watakaosikia wasikie, na kama ni wa kuokoka waokoke, lakini iwapo mioyo imekuwa migumu, tunaacha na tunaenda zetu. Mungu mwenyewe anajua vile atafanya.
Asante sana ndugu kwa maelezo hayo. Kwa hivyo tumeweza kumsikia kwamba hakuondoka kanisani bali aliweza kujiunga na kanisa ya imani ya mapayonia, na msimamo wake kuhusiana na uungu tumeweza kusikia. Kwa hivyo mambo haya tutazidi kuyafuatilia kwa ukaribu, ndiposa tuweze kuelewa tu ni imani gani wanayo. Na kwa mafundisho zaidi, nambari yake ya simu ameweza kutupa. Tuweza pia kufanya vipindi vingine ili tuweze kuelewa imani yake kuhusiana na mambo hayo, anaamini nini. Na kuna yale mambo ambayo yanasingiziwa kwamba anaamini hivi. Kuna mtu ambaye anasema labda unapinga Yesu si Mungu na mambo mengine mengi kama hayo, kama wale ambao walikuwa wanasema umeweza kuondoka kanisani. Umeweza kutupa jibu sahihi kwamba haukuondoka kanisani bali ulijiunga na kanisa ambayo ni imani ya mapayonia. Kwa hivyo muda wetu umeweza kukamilika. Hadi wakati mwingine, Mungu aweze kukubariki na kukulinda.